Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunalihubiri neno lake ambalo ndilo ukombozi wa mataifa yote, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu wa mbinguni apate kutubariki na kutuongoza katika kulihubiri na kulitangaza neno lake. Leo tutaenda kuangalia neno linaloenda kwa jina la kuishi kwetu ni huruma na rehema za Mungu. Kuishi kwetu ni huruma na rehema za Mungu. Tukiongozwa na kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari wa 4 kinasema kwamba au wauzalau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunajua kwamba ndani ya dunia hii tumekuja kwa neno moja, na pia tumekuja ili tuishi kwa kumjua huyo neno ambaye amekwisha kutuleta kwa neno moja. Ikiwa kwamba tumekuja kwa neno moja lile ambalo Mwenyezi Mungu alisema tumfanye mwanadamu kama mfano wetu. Ikiwa kwamba tumekuja kwa hilo neno moja, basi tutakufa kwa hilo hilo neno moja. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo basi tutambue kwamba hapa duniani tumekuja sio makazi ya kuishi milele na milele, bali ni makazi ya kupita, yaani kwamba tunaishi alafu baadaye tunakufa, na sio kitu kigeni. Tumekwisha kuona watu wengi wamekufa, tumekwisha kuona makaburi mengi sana. Hakuna mtu ambaye hajaona makaburi. Yaani ishara kwamba sisi wanadamu duniani hapa ni watu wa kupita. Hivyo basi ikiwa kwamba duniani hapa sisi ni watu wa kupita na bado tunajiona tupo hai, sio kwamba sisi ni wajanja sana katika dunia hii. Sisi tumewekwa kwa rehema na huruma za Mungu ili tuweze kutubu. Na ndio maana kuna matukio mengi ambayo unakuta yanaendelea, matukio mengi ambayo yanakwisha kuendelea kutokea. Sasa hivi tunaangalia kuna vifo, kuna magonjwa, watu wanakufa ghafla, kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea, kuna ajali, unaweza kuta kuna mtu amelala tu, unakuta amepotea, kumwamsha huyo mtu unakuta amki. Kwa hiyo kwamba sisi ambao tunakuwa hai sio kwamba sisi ni wajanja sana katika kuishi katika dunia hii, hamna, ni huruma na rehema za Mungu mwenyewe. Hivyo basi tusiudharau huo wema na huruma zake Mungu, kwa sababu unatuvuta ili tuweze kutubu. Hivyo hapa tunatambua tupo kwa lengo moja tu ambalo Mungu ametuweka, kwamba tuweze kutubu na kumtumikia yeye, tukisubiri mwisho wetu uwe mwema na tuende kwake tukaishi milele na milele. Amina. Hivyo wewe mwanadamu ambaye unaendelea na dhambi, wewe mwanadamu ambaye unapita zile njia zisizofaa nje na amri za Mungu, wewe wa uzalau wema wa Mungu, ndugu yangu, mpokee Yesu Kristo, na kama umempokea Yesu Kristo, ishi katika zile amri zake, kwa sababu wale wote ambao wanaenenda kinyume na Mungu, tunaangalia saizi vipo vitu vingi ambavyo vinaendelea hasa katika dunia sasa hivi ya kisasa. Ukikaa unasikia fulani tayari amefariki, ukikaa unasikia ajali imeua huku na huku, ukikaa unasikia kuna fulani alikuwa amelala hatunaye tena. Wewe ambao unasikia hiyo habari, ni kwamba unakumbushwa katika hizo habari kwamba wema wa Mungu unakuvuta uweze kutubu kama hujatubu. Kwa hiyo ukipokea taarifa ya msiba, yule aliyefariki naye ni mtu kama wewe. Hivyo tupo kwa neno moja tu, kuishi kwa kumjua Yesu Kristo na kuweza kutoka katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo basi tunapokuwa tumeukiri wokovu na kuokolewa, sio kwamba sisi ni wajinga kwa kuiacha dunia. Tunaona kwamba kuna vitu vinaendelea, pombe zinaendelea, kuna nyimbo za dunia zinaendelea, kuna uzinzi unaendelea, matukano yanaendelea. Sio kwamba sisi ambao tumeamua kuishi katika huo wokovu hatukuona, nasi wenyewe tumetoka huko, kila kitu tumekifanya tukiwa huko. Hivyo tukiwa tunahubiri wokovu, haya ni mambo ambayo tunapewa na Mungu mwenyewe ili kwa ajili ya wale wote ambao wapo tayari kuukiri wokovu. Ina maana kama lipo neno basi kuna kitu kinaendelea katika dunia hii. Kama lipo neno, kuna kitu kinaendelea katika dunia hii. Hapo nasema kama lipo neno lipo katika kutukomboa. Na katika kutukomboa ni nani ambaye amekwisha kututeka katika dunia hii? Au ni nani ambaye alituteka katika dunia hii? Tunagundua kumbe yupo shetani katika dunia hii ambaye yupo kuwadanganya wanadamu. Hivyo usidanganyike na kiumbe ambacho kimekwisha kutupwa kutoka mbinguni, bali msikilize Mungu katika Roho Mtakatifu, ndipo pale ambapo utakuwa salama, kwa sababu shetani amekwisha kuwanasa watu wengi katika ule mlango mnene. Watu walishindwa kuona mlango mwembamba, ile njia nyembamba, lakini wakaona njia nene, ambayo njia nene ni uhuru, ambayo kama shetani yeye akiwa anakuongoza yeye anatoa uhuru. Uzinzi sawa, matukano sawa, kila kitu sawa, uhuru, yani uhuru wa kufanya yani mambo yote ambayo unakuwa unayafanya ni kuweka faraka na Mungu, yani kwamba anakuweka sana ukiwa upo busy sana kufanya maovu, usipate hata chansi ya kumtumikia Mungu. Na unasema kwamba ukiona kwamba unafanya kazi ambayo inakunyima muda na Mungu, mtafute Mungu ndugu yangu, kwa sababu hiyo kazi itapita, lakini neno la Mungu litasimama. Hivyo basi, wewe ambaye unatenda dhambi wa uzalau wema wa Mungu, wewe ambaye hushiki agizo la Mungu, wewe ambaye unaenda kinyume na amri za Mungu, wa uzalau wema wa Mungu, ukiona neno linafika kwako kwamba au wa uzalau wema wa Mungu, usijue kwamba unakuvuta ili utubu. Ndugu yangu, ni nyakati za mwisho. Hayo mambo ambayo unaendelea kufanya, achana nayo, ifuate njia ya haki, kwa sababu njia ya upotevu inaye huyo Ibilisi. Au anasema kwamba Ibilisi, tunajua kilichopo mbele ya Ibilisi ni moto, na ule moto umeumbwa kwa sababu ya huyo Ibilisi. Ndugu yangu, laiti ungejua huo moto unawaka vipi, ungaliacha dhambi mapema na kuishi katika matendo mema. Wapo watu ambao wao ni kwenda kinyume na maandiko, kwenda kinyume na manabii na mitume, na kusema kwamba nyie mmekufa vipi na mmerudi vipi, mmeuona huo moto. Wao wanauliza hivyo. Achana na watu kama hao, maanake Mungu alisema nyakati za mwisho katika kitabu cha Petro, alisema kwamba nyakati za mwisho zitatokea watu wenye kuulizana kusema kwamba yuko wapi aliyeondoka akasema atarudi, na mpaka sasa bado hajarudi. Ina maana watu kama hao wanasubiri kuona kile kitu ambacho watakiona, sio kile ambacho wanakitarajia, kwa sababu watakuwa wameshachelewa. Hivyo watatamani kutubu, lakini itashindikana. Watatamani kuwaita manabii na mitume, lakini itashindikana. Hivyo basi, kwa nyakati kama hizi, ndugu yangu, kama umepata nafasi ya kulisikiliza neno la Mungu na bado hujaukiri wokovu na bado hujaokoka, bado huenda umeokoka lakini unakaa katika matendo yale yaliyo maovu, ndugu yangu, ni wakati wa kujitakasa sana, kwa sababu ndizo nyakati hizi za mwisho. Baada ya kusema hayo, sina mengi zaidi ya kusema. Mwenyezi Mungu awalinde wote.